Ayuha nnasu ibadallah, birrul walidain, KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI, KUWAFANYIA WEMA WAZAZI WAWILI, baba yako na mama yako. Jambo hili katika ibadat bora zaidi ya matendo ya kiibada kuliko mambo ya sunna, afdal min nawafil alibadat. Jambo hili la birrul walidain ni bora zaidi kuliko mambo ya sunna. Hadithi ametaja Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasta'dhanahu fil jihad, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahayyun walidak? Qala na'am. Qala fafihima fajahid. Anasema Ibn Amr bin al-As radhiyallahu anhuma ya kwamba alikuja bwana mmoja wa kisahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema au akamwomba ruhusa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye aende akashiriki jihad. Rasuli alayhi salatu wassalam akamuuliza yule sahaba, ahayyun walidaka, je, wazazi wako wawili wapo hai? Baba yako yuko hai? Mama yako yuko hai? Akasema naam. Rasuli alayhi salatu wassalam akamwambia fafihima fajahid, ay istafrigh juhdaka fi birrihima wal ihsani ilayhima yuktab laka ajru aljihad fi sabilillah. Kama wako hai wazazi wako, nenda kapigane jihadi kwa wazazi wako. Kwa maana nenda ukatoe jitihada zako katika KUWAFANYIA WEMA na mazuri wazazi wako, utaandikiwa malipo ya mujahid fi sabilillah. Jihad na birrul walidain. Rasul alayhi salatu wassalam kamwambia kijana aende kwa wazazi wake akawafanyie wema, ataandikiwa malipo ya mujahiduna fi sabilillah. Na hili wakasema ulama ni ule wakati ambao Waislamu ni wengi, jeshi la Waislamu ni kubwa kiasi kwamba kutoka watu kama hawa kuto kushiriki jihad, hili halina madhara katika safu ya Waislamu. Ama kinyume chake fala. Haya wamesema ahlul ilm. Mmeona ayuha nas kwamba birrul walidain ina nafasi gani katika sharia ya Kiislam, kwamba ni afdal min nawafil alibadat. Walhamdulillah.